Jioni ya leo tunapoanza kipindi cha masomo yetu ya msingi katika mfululizo wa semina yetu, na leo tunaenda kujifunza juu ya uponyaji wa kiungu. Naomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu utusaidie kila mmoja aweze kuelewa msingi au nguzo ya kibiblia ya uponyaji wa kimungu. Baraka ya Roho wako Mtakatifu iwe pamoja nasi na kila mmoja anayesikiliza akapate ufunuo ulio sahihi na kumfanya awe na ufahamu sahihi wa uponyaji wa kimungu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu ili katika uponyaji wa kiungu. Kwa maneno mengine somo letu ni divine healing. Watu wengine husema kwamba Bwana, miujiza na uponyaji wa kiungu vilikuwa ni vitu ambavyo vilikuwa kwenye kanisa la kwanza miaka kama 2000 iliyopita. Je, wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Uponyaji wa kiungu unahusiana na kizazi chetu? Unahusiana na kanisa la leo? Basi twende tukapate kuyapitia maandiko juu ya uponyaji wa kiungu ambalo ni somo muhimu katika kanisa la leo kama ilivyokuwa muhimu katika kanisa la kwanza. Kipengele cha kwanza cha somo letu, uponyaji wa kiungu ni sehemu ya Injili. Uponyaji wa kiungu ni sehemu ya Injili. Tunaposema tunahubiri Injili ya Yesu Kristo, ndani yake pia kuna uponyaji wa kiungu. Mathayo 8 mstari wa 16 na 17. Mathayo 8 mstari wa 16 na 17. Mathayo 8:16.
Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa wagonjwa. Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Haleluya. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na akayachukua magonjwa yetu. Kumbuka hilo neno hapo hapo limenukuliwa lililosemwa na nabii nani? Isaya. Isaya alitabiri au alihudumu kama miaka 700 kabla ya Yesu. Yesu anakuja kutokea na unabii wa Isaya unakumbushwa ili litimie lile neno lililonena akisema mwenyewe alitoa udhaifu wetu akachukua magonjwa yetu. Na hiyo ndiyo ile ambayo iko katika Isaya 53 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo matatu tunayapata hapo katika hilo andiko. Magonjwa ni matokeo ya dhambi ambayo shetani alileta. Hiyo ni fact ya kwanza. Magonjwa ni matokeo ya dhambi iliyoletwa na shetani kwetu wanadamu. Is the result of human fall, the fall of man. Ni matokeo ya anguko la mwanadamu, magonjwa. Maana kabla ya anguko la mwanadamu hayakuwepo. Kutokana na anguko, moja ya matokeo ya anguko ni magonjwa. Cha kwanza. Cha pili, Kristo alikuja kuwaweka watu huru kutoka kwenye ufalme wa Shetani na kuwaweka katika ufalme wa Mungu. Christ came to set people free from Satan's kingdom into God's kingdom. Hiyo ni kweli ya pili ambazo ni za msingi sana kuelewa tunapoongea habari za uponyaji wa kiungu. Kwamba magonjwa ni matokeo ya dhambi iliyoletwa na Shetani. Na pili, Yesu alikuja ili kumkomboa, kumweka mwanadamu huru kutoka kwenye ufalme wa Shetani na kumweka katika ufalme wa Mungu. Je, tunayo watu hapa ambao wako kwenye ufalme wa Mungu? Kuna mtu hapa yuko kwenye ufalme wa Mungu? Basi kama uko kwenye ufalme wa Mungu, una kila sababu ya kudai uhuru kwenye vifungo vya magonjwa, kwenye vifungo vya matokeo ya dhambi. Na tatu, uponyaji wa magonjwa ni njia moja aliyoileta Yesu ya kuwaweka watu huru kutoka kwenye nguvu za Shetani, ambayo ni zoezi linaendelea, ambalo ni kweli inayosimama mpaka leo. Is the truth that is stand from that time until now. Kweli ya kwamba Yesu alikuja, uponyaji ni njia, uponyaji wa kiungu ni njia ya kuwaweka watu huru kutoka kwenye nguvu za Shetani. Ni zoezi linaloendelea. Hebu tusome pia Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili. Luka 9 mstari wa kwanza na wa pili.
Akawaita wale 12, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Mstari wa pili.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. Akawatuma waende wakatangaza ufalme wa Mungu na wakaponye wagonjwa. Kwa hiyo tunapoenda kuhubiri Injili, tunapoenda kupeleka habari njema ya Yesu Kristo, ni pamoja na kuwafungua watu katika matatizo, katika vifungo walivyonavyo. Bwana asifiwe. Akawapa uwezo. Hebu niweke ule mstari wa kwanza. Akawaita wale 12, akawapa uwezo na mamlaka juu ya nini? Pepo na kuponya maradhi. Hii ilikuwa kabla Yesu hajaenda msalabani. Sasa Yesu ameshakwenda msalabani, kwa hiyo ule uweza umeachiliwa kwako na kwangu. Haleluya. Ule uweza uko juu yako kwa ajili ya kukemea pepo na kuponya maradhi juu ya watu. Huo uweza uko juu ya wote waliompokea Kristo. Haleluya. Tunapoenda kupeleka habari njema ya Yesu Kristo, inaenda na uweza wa kuwafungua watu katika vifungo vyao mbalimbali, kutoa pepo na kuponya maradhi yaliyowafunga, yaliyowatesa watu. Haleluya. Kwa hiyo tunapopeleka habari njema, usiogope kuombea shida za watu. Omba kwa imani. Anayeponya ni nani? Ni Bwana. Wala usisitesite, uwe na imani katika uweza ulio ndani ya Yesu Kristo. The mighty power in Jesus Christ is right there with you. Hallelujah. Kwa hiyo omba kwa imani, simama kwa imani. Mkabidhi Bwana kazi, nafasi yake ajionyeshe mwenyewe. Ha? Tunapoenda katikati ya changamoto ni kwamba tunatakiwa tumpe Bwana nafasi akutane na shida za watu. Anamtafuta mtu atakayesimama kwa imani na kuombea shida za watu, kuwapelekea watu nguvu za Mungu zionekane katika maisha yao. Okay.
Okay, hiyo tulikuwa tushaona, hiyo ni sehemu ya kwanza ya kwamba uponyaji wa kiungu ni sehemu ya Injili. Tuje sehemu ya pili juu ya uponyaji wa kiungu ni sehemu ya Injili. Sehemu ya pili twende katika Marko 16. Marko 16 mstari wa 15 mpaka 20. Marko 16 mstari wa 15 mpaka 20. Karibu.
Akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapona.
19.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kulia wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Bwana asifiwe. Hebu niwekee mstari wa 15 kwenye screen tu. Na leo nataka nirudie pale. 16. Aha. Unaofuata? Hapo hapo. Bwana asifiwe. Na ishara hizi zitafuatana na wachungaji na mitume na full time minister. That's what the scripture say. Ishara hizi zitafuatana na viongozi wa vijana, zitafuatana na wainjilisti waliokuwa trained miezi mitatu kule Lindi. Ha? Ishara hizi zitafuatana na hao, zitafuatana na hao waaminio. Hao waaminio ni nani? Ni hao waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, akawafanya kuwa wana wa Mungu. Hao waaminio, ishara hizi zinafuatana nao. Haleluya. Kwa hiyo ni pamoja na mimi na wewe, kila mmoja, hata aliyeokoka leo akienenda akalihubiri neno kwa jina la Yesu, I expect this miracles can take place. Kuna mambo yanaweza kutokea kwa sababu kinachotenda ni neno, na mtu yule ameliamini neno, mambo makubwa yanaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kutokana na hilo andiko, Bwana aliwaambia neno lake litafuatana, ishara itafuatana na waamini. Ishara itafuatana na waamini. Namba 2, Injili iko vile vile nyakati zote za kipindi cha kanisa, tangu wakati wa Yesu mpaka atakaporudi tena. Yaani Injili kama ilivyo inaenda na package zake toka ilivyokuwa wakati Yesu anawatuma wanafunzi wake, inaendelea mpaka wakati wetu, mpaka Yesu atakaporudi. Namba 2, namba 3, Injili inaponya mwili na roho. Watu wanapookoka pia na package ya kuponywa miili yao iko pale pale. Bwana asifiwe.
Imani ikiwepo, watapokea uponyaji katika roho na pia watapokea uponyaji katika mwili, katika roho na hata katika mwili. Na maandiko haya tuliyoyasoma ni sahihi hata leo, ni kweli hata leo. Bwana asifiwe. Kama mstari wa 20, hebu weke mstari wa 20. Nao wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana atatenda kazi pamoja nawe, pamoja nasi, na kulithibitisha lile neno kwa ishara. Jamani, tukitoka kushuhudia, ukitoka kwenda kwa mtu kumsalimia, alafu ukakuta ana shida, ukiomba naye tegemea muujiza. Bwana asifiwe. Umeenda umemkuta una shida, wala usiache kuomba nafasi kabla hujaondoka. Basi kabla sijaondoka, naomba niombe, niombee na hii shida. Alafu ukiomba mwamini Bwana, kuna mambo yatatokea. Bwana asifiwe. Mwamini Bwana kwamba kuna kitu kitatokea. Hata kama ni mtu mkubwa mkubwa, ukimwambia kuomba atanywea tu. Hakuna mtu ana kiburi mbele ya Mungu. Basi naomba, basi kama naomba uniruhusu niombe kabla sijaondoka. Na wakati kwenye story nishakueleza kuna shida 1 2 3, zipeleke zile shida mbele za Bwana. Something is going to take place. Hallelujah. Hallelujah. Sipendi watu walio lala lala. The transformation must take place. Huh? You must be alive. Huh? Hallelujah. Namba 2. Uponyaji wa kiungu umetolewa katika kazi ya msalaba. Divine healing is given in the atonement. Kwa Kiingereza tunatumia ile neno atonement, kwa Kiswahili ni ile kazi ya ukombozi pale msalabani. Kazi ya ukombozi pale msalabani imeleta ili, ndio Isaya anatuambia vizuri kabisa kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Hiyo ni kazi ya msalaba. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake Kristo pale msalabani tumepona. Kupona kwa watu ni kwa sababu ya kazi ya Kristo pale msalabani. Ndio maana ni vizuri sana tunapoipeleka habari njema, lazima tuwaeleweshe watu waelewe baraka zote na miujiza yote na neema yote na upatanisho wote ni kwa sababu ya kazi pale msalabani ya Yesu Kristo. Lazima hapo uwe very clear, uhakike kwamba mtu pale ameelewa chochote, baraka yote ni kwa sababu ya dhabihu ya Yesu pale msalabani. Mabadiliko na miujiza inatendeka kwa sababu ya dhabihu ya Yesu pale msalabani. Akishaelewa pale kwamba katika dhabihu ya Yesu pale msalabani kuna uponyaji, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ha? Kwa sababu tumeshaona, kwa sababu tumeshapata fakti kwamba magonjwa yalikuja kwa sababu ya anguko, na Yesu alikuja alienda msalabani ili kutuondoa kutoka kwenye anguko na kutengwa na Mungu, turudishwe katika fellowship na mahusiano na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaporudi kwenye uhusiano na Mungu, package yote ya baraka ya kuwa karibu na Mungu ni haki yetu. Haleluya. Is our right. Hata kama hujaipokea, lakini ni haki yako. You have all the reason ya kuidai. Hii ni haki yangu. Ni kama vile mtoto unavyodai vitu kwa baba yako. Sawa? Ha? One of my kids alikuwa ananiambia, akiomba kitu anambia, baba, si wewe si ndio baba, si ni wajibu wako. Usiniulize ni nani lakini. Lakini sio Rebeka.
Jasiri kabisa. Sasa tukielewa kweli ya upatanisho tuliopewa na Mungu kupitia kazi ya msalaba, kuna haki zetu nyingi sana ambazo tuna haki ya kuzidai na kumkumbusha Bwana. You finish this on the cross. Pale msalabani ulimaliza hii. Hii nataka baraka yake. Nataka kuimiliki hii. Hii ni haki yangu. It was finished on the cross. You possess it. Hallelujah. Unapaswa kuimiliki. Hiyo pale msalabani baraka ya uponyaji ilipatikana pale. Na Yesu ndio upatanisho. Kwa hiyo Yesu ndio kila kitu katika baraka ya upatanisho na kurejeshwa kwetu na kupata baraka zote kama kupatanishwa na uponyaji, vyote ni package ambayo iko kwenye kazi ya msalaba. Kwa hiyo tunapoomba kwa ajili ya uponyaji wa kiungu, tunategemea 100% kwa kazi kamilifu ya Yesu pale msalabani. You don't look, uangalii katika imani yako ulionayo. Unabidi wewe unayeomba na unayemwombea kama anaweza kuelewa, unamwonyesha kilichokamilika pale msalabani. It's all about the finished work of Christ on the cross. There is power of healing. Kuna baraka ya kumletea huyu mtu uponyaji. Kuna baraka unampelekea huyu mtu, sio kwa jinsi ambavyo ninaomba kwa nguvu, lakini kwa jinsi ambavyo Kristo alimaliza pale msalabani kwa ajili yako. It is because of the finished work of Christ on the cross. Una haki ya kupokea baraka hii, haki ya kupokea na haki ya kudai baraka hii ya uponyaji. Hapo ni muhimu sana, ili tusije tukaingia tena kwenye kile kiburi. Mimi nikiombaga tu hivi watu wanapona. Jinga. Uliwafia wewe, ulienda pale msa. Yeah. There is nothing in you. You are just a mere human being. Eh? Kuna wakati nani Petro alipofika kwa Kornelio, Kornelio alitaka kumwabudu Petro. Petro akamwambia, acha, mimi ni mwanadamu kama wewe. I'm just a vessel. Eh? Mimi ni chombo tu. Nimetumwa kuja kwako nikuletee haya mafunuo ya kweli ya kazi ya Mungu aliyokwisha kufanya. I'm just a mere human being kama wewe. Haya maeneo ni kuwa waangalifu sana, kwa sababu hapale ndio ukengeufu uwaga unaingia. Naomba tusome hivi haya maandiko ili tuweze kupata mambo muhimu katika kazi pale msalabani. Isaya 53 mstari wa 4 na 5. Isaya 53 mstari wa 4 na 5.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake fulani amepona. Kwa kupigwa kwake fulani anapokea baraka ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine huwa wana spiritualize juu ya andiko hili kwamba hapa aliposema kwa kupigwa kwake tumepona, ilikuwa na maana kupona kiroho. Jamani, kutafasiri maandiko huwa kwanza tunachukua andiko lilivyo literally, kama lilivyo, lina maana hivyo hivyo. Cha pili ndio tafuta kama kuna ufunuo mwingine.
Lakini cha kwanza literally, eh? Kwani kulikuwa na shida gani angesema kwamba kwa kupigwa kwake mmepona kiroho? Kulikuwa na shida gani ikiandikwa hivi? Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ilikuwa na maana uponyaji ule unaoeleweka katika akili za kibinadamu, uponyaji wa magonjwa. Na tunamwona Yesu alipokuja na akalikoti laandikwa hili litimie neno lililo neno nabii Isaya, akawaponya watu na magonjwa yao. Akatoa pepo, watu akafunguliwa kutoka katika mambo yaliyowatesa. Ni magonjwa. Kwa kupigwa kwake tumepona magonjwa. Don't spiritualize in a different way. Ina maana hivyo hivyo kama inavyosema. Petro wa kwanza 2 mstari wa 24 na 25.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
Haleluya. Kwa hiyo injili, nguvu ya msalaba inaleta uponyaji wa kiroho na uponyaji wa kimwili. Soul and body. There is healing, kuna uponyaji katika roho na katika mwili. Kwa hiyo the gospel brings total healing. Ina uwezo wa kukamilisha kazi yote ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nguvu ya kazi ya msalaba. Kipengele cha tatu, uponyaji wa kiungu ni baraka ya kila mwamini. Is a privilege of every believer. Ni baraka ya kila mwamini. Tunapopata changamoto, number one huwa sisi ambao tuko na Kristo, namba moja ni kumwomba Bwana. Hallelujah. God can heal you before going to hospital and God can heal you through the hospital. Bado yeye ndiye anayeponya. Bwana asifiwe. Yeah? Yeye ndiye ameleta skills na utaalamu mbalimbali kwa madaktari ili waweze kutoa huduma. Haleluya. Usifikiri unapoenda hospitali Mungu hahusiki. Bado ni mkono wake ule ule. Sasa ndio maana number one, you must pray. Kwa hiyo tunapoomba God, Mungu anatoa, anasimamia zoezi lote. Hata unapoenda kwa daktari anasimamia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani maombi sisi is not an option. Umeingia ndani ya Yesu, umenasa. Prayer should be part of you more than any other things. Kwa sababu kwa kuingia kwako tu ndani ya Yesu umekuwa adui na shetani. Na huna choice, aidha utoke kabisa kwa Mungu unaswe sawa sawa na shetani. And that is God forbid. Kwa hiyo inabidi ung'ang'ane, ushikilie wokovu, ukae kwenye discipline ya kutii maelekezo ya Mungu kama vile mtu aliyeshika mkia wa simba. Huna choice bali kuhakikisha ageuke. Akigeuka hivyo umeshikilia. So, okay. Kwa hiyo uponyaji ni haki. Kuna kitu nilikuwa nakiongea, what is it? A privilege of believers. Yes, privilege of believers. Anyway, kuna kitu ambacho it was just coming then nikataka nimeona nitarudi tena baadaye. Okay, thank you. Okay. Naomba tuende katika Tusome Yakobo 5 mstari wa 14. Yakobo 5:14. Some.
Mtu wa kwenu amekuwa mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Okay. Yeah, mtu wa kwenu akuwa mgonjwa anaitwa wazee wa kanisa jina la Bwana. Okay, bado tunasisi kwamba maombi ni muhimu sana. Yeah, nimekumbuka nilikuwa kuna ushuhuda fulani uliwahi kutolewa hapa madhabahuni. Mama mmoja alienda Muhimbili kujifungua, mshirika wetu. Sasa akiwa pale akaja nesi ili amchome sindano ya uchungu. Sasa bahati nzuri alikuwa medical professional huyo mama, anajua kipimo kinachotakiwa. Huyo nesi akaja ameweka kile kipimo 5 times. 5 times. Sasa kabla hajamchoma huyu mama, yule mama akafungua macho at the right point, wakati yule ndio anataka kumchoma. Akamuuliza, samahani, kabla hujanichoma, siku hizi mnaweka size hiyo badala ya kiasi fulani ambacho ndio kawaida? Oh, samahani, samahani sana, samahani sana. Then she went back, then akaweka kile kitu. Anasema kwamba ukipigwa hiyo 5 times, everything over. Mtoto anaharibika na wewe kupona ni neema. Nini kilichomsichua kama ni sio maombi ya wakati wote? Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia usiende hospitalini unategemea wanadamu. Mponyaji ni nani? Ni Mungu, yuko kazini. So always depend on God. Our dependence is on God. Tunamtegemea Mungu wakati wote. Hatuwatumaini hao wanadamu, tunawaombea walitii agizo la Bwana alivyowafundisha. Aliwafundisha ni Bwana, watii maagizo, na kwa kufanya vile watu watoe huduma inayotakiwa. Kwa hiyo tunapoomba Mungu anaweka ulinzi. Haleluya. Mungu anaweka ulinzi ili wateule wake tuwe salama. Haleluya. The devil is everywhere. Ndio maana nakwambia umeingia kwa Yesu umenasa, ng'ang'ana sawa sawa. Ha? Mng'ang'anie Yesu sawa sawa ili awe na faida. Ukikaa nusu nusu, faida ya baraka ya wokovu, baraka ya kutembea na Mungu hutaiona. I shared one day the testimony ya yule dada ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye hospitali fulani. Anaondoka hospitalini, anaacha watoto wako vizuri kabisa. Kesho yake anakuja mtoto mahututi au amekufa. Na ilikuwa inatokea only when the two nurses are on duty. Akafuatilia, akafuatilia, akasema hapana, hawa kuna kitu wanafanya. Ni maagenti wa ibilisi hao. Akachukua statistics mpaka akawaripoti kwenye uongozi, wakafukuzwa. Na ile tatizo likaisha. Lakini watu wangapi walipoteza watoto? They are working for the devil. Sasa tunapokuwa tumeomba, tunapokuwa katika maombi, zile nguvu zao zinashindwa kufanya kazi. Haleluya. Na Mungu anawatumia watumwa wake ambao wako kwenye sehemu kama ile kuona lile tatizo ili kumuondoa shetani mahali penye kuleta majanga. Kwa hiyo kutembea na huyu Mungu tulionaye ni yani zama sawa sawa. Wacha nusu nusu, vuguvugu utatapikwa. Coldness, toka nje, mfuate shetani.
Moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima tuwake. Kwa hiyo kutokana na hili andiko, hata waamini huwa tunaugua. Bwana asifiwe. Si unanyosha kidole unasema huyu ameugua, huyu ametenda dhambi huyu. Unaweza ukaugua, lakini bado Mungu ni mponyaji. Bwana asifiwe. Muamini anaweza sasa hapo anasema kwamba mtu wa kwenu akiwa mgonjwa na waite wazee wa kanisa. Kwa hiyo huyu mtu anayeongelewa hapa yuko kanisani. Anawaita wazee wa kanisa kwa sababu yeye yuko kanisani. Wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kumwombea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata waamini huwa wanaugua. Waamini katika kanisa la kwanza pia walikuwa wanaugua. Na tunaona kwamba waliweza kuwaita wazee wa kanisa kwa ajili ya kuomba, na aina ya maombi yanayoombwa ni kwa ajili ya kumwombea huyu apone katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo maombi kwa wagonjwa ni sehemu ya kazi za, ni sehemu ya mahubiri, ni sehemu ya injili, ni sehemu ya ibada, kuombea wagonjwa, kuombea wenye shida. Kwa hiyo na endapo waamini kuna dhambi yoyote, basi wakitubu wanasamehewa. Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9. Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa na udhalimu wote.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa, he is just and he is faithful. Kwa hiyo the moment unahisi hauko sawa sawa, kuna kitu umekosea, wewe mwaminifu, tubu dhambi yako, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatutakasa na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hiki kipengele kinaingia hapa? Kwa sababu kitu kinachozuia maombi tulishajifunza kwenye maombi kwamba ni nini? Ni dhambi. Dhambi inapoingia inazuia maombi yetu kuwa effective. Kwa hiyo the moment you feel I have sinned, repent, and the Lord is faithful and just to forgive us and sanctify us. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hitimisho. Sisi kama waamini wa Yesu Kristo leo lazima tutegemee na kuamini katika uponyaji wa kiungu kanisani. Lazima uamini kwamba Mungu anaweza akaleta uponyaji. Tunaposema uponyaji wa kiungu maana yake ni kwamba yani supernaturally something can happen supernaturally without medical support, without medical, yani mpaka hata madaktari huwa na hivi imetokeaje? Hivi vipimo mbona tulipima ilikuwa hivi na hivi, mbona ni Bwana amefanya. Haleluya. Haleluya. Neno wokovu katika Kiebrania lilikuwa na maana ya roho na mwili. Salvation katika neno la Kigiriki lilikuwa na maana kukombolewa kimwili na kiroho. Kwa hiyo mtu anaweza akapokea wokovu na akaponywa na katika mwili on the spot. Kwa hiyo uponyaji wa kiungu katika mwili unawezekana hata sasa. Divine healing is possible even now, even today. Naomba tumshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu, ndakushukuru kwa ajili ya somo hili umetufundisha juu ya uponyaji wa kiungu. Umenena pamoja nasi juu ya ukamilifu wa kazi ya msalaba ambayo ilimaliza Kazi ya ukombozi mkamilifu katika roho na katika mwili. Na kama neno linavyosema katika Isaya, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Uponyaji wa kiungu unawezekana leo injili inapohubiriwa. Bwana Yesu, endapo kuna mtu aliyesikiliza maneno yako haya na kama na uhitaji wa uponyaji, basi kwa jina lako Bwana Yesu ukamletee, ukamguse kwa uponyaji, awe huru na afunguliwe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya.